Kuna shabiki mmoja wa Ujerumani bwana anamzingua sana Goretzka. Yaani kila kikosi kiwa kinatoka kwenye mazoezi au kinaingia anakuwa anakirekodi, alafu Goretzka akipita anapiga mikelele Goretzka. Sasa unaweza ukauliza kwa nini naongelea hichi kitu. Ingekuwa 2010 kweli vitu kama hivi havilikuwa havina maana kitambo, lakini kwenye dunia ya leo, unajua dunia ya leo ni kitu cha ajabu sana. Umemwona huyo Goretzka? Yaani sisi tunafuatilia mpira tunamfahamu, lakini watu wengi ambao wanakujaga kwenye mpira muda wa mashindano makubwa, yani kuna vitu vidogo vidogo lazima vitokee ndio wamfahamu mchezaji. Sasa kwenye hii trend ya Goretzka kuitwa kwa makelele inampa mwendo, yani sio kwamba ana uhitaji huo mwendo, hapana, lakini ndio hivyo imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo huyo mwamba bwana, kila akiona kikosi cha Ujerumani anasubiria kinapita, kishamuona Goretzka ndo mtu wake, anaanza kumuita kwa nguvu Goretzka. Sasa kitu kama hiki kama kinafanikiwa kwenda, unajua dunia sasa hivi inafanya kazi kimaajabu. Kama inafanikiwa kwenda na kuwa trendi na kuwa maarufu, yule mchezaji unaweza ukashangaa anapata matangazo makubwa na makampuni makubwa, kwa sababu watu wanachokitaka si wewe ile ule uwezo wa kuvuta macho ya watu, basi haijalishi unafanya fanya kitu gani. Mfano mwingine ni siku mbili tatu nadhani mmesikia, kama wiki moja mbili, kuna mchezaji aliingia akiwa hana, wa New Zealand nadhani anaitwa Tim Paine, alikuwa hana followers wengi, yani yeye ndo mchezaji ambaye hakuwa maarufu kabisa, alikuwa na followers kama 4,000 hivi, lakini kutokana na kile kile kitu ambacho kilionekana kama negative, sasa hivi ukicheki ana zaidi ya followers milioni 5 Instagram na mitandao mingine pia, watu wake wamekuwa sana. Ndio maana nikasema hii dunia sasa hivi inayofanya kazi ni tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hizi trend ndogo ndogo, au mtu anaweza katoa tu taarifa fulani, labda mchezaji fulani kaachwa na basi, basi inaweza ikawa ni habari kuliko hata mpira, kwa sababu dunia sasa hivi bana ina namna yake inafanya kazi ambayo ni tofauti yani.